Wote tunavyojua, Baba wa Taifa aliongoza kwa ustadi sana jitihada za kuipatia Tanganyika uhuru na kuunganisha makabila zaidi ya 120 na kutuwezesha kutumia lugha moja tu ya Kiswahili kwa ajili ya kukuza umoja wetu. Na hata alikuwa tayari kuchelewesha uhuru wa Tanganyika mpaka nchi nyingine ziwe huru. Lakini alikuwa mwanamajumui hodari, kwa Kisukuma wanasema Pan-Africanist. Aliasisi muungano wa Tanganyika na Zanzibar na alikuwa miongoni mwa waasisi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika ili kuwaunganisha Waafrika. Lakini pia tumeambiwa Mwalimu alikuwa mpenda amani ambaye ametuachia tunu kubwa ya kuifanya nchi yetu kuwa kisiwa cha amani. Haya ni baadhi tu ya mambo tunayoyapata kutokana na maisha na uongozi wa Mwalimu, na hasa kwa Watanzania wa sasa na wale ambao hawakumuona Mwalimu. Kwa kifupi, Mwalimu ametuachia misingi imara ambayo inaijenga taifa imara, ambayo Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake, lakini pia viongozi watangulizi wetu tunajaribu kuiendeleza. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuwaomba Watanzania wote, kwanza wale ambao hawajajiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa wajitokeze wote kujiandikisha. Lakini baada ya kujiandikisha, tunawaomba sana tarehe 27 Novemba basi twende wote tukapige kura kuwachagua hao viongozi.